Shughuli ambayo imefanyika leo ni hiyo ya kuwakabidhi nyaraka za awali za umiliki wa eneo hili, ambapo watatakiwa sasa kuendelea na taratibu zingine kwa mujibu wa sheria ili waweze kupata umiliki kamili wa eneo hili waendelee na shughuli zao. Lakini kwa nyaraka walizopewa wanaweza wakaanza taratibu zingine za utekelezaji wa mradi. Jambo jingine ambalo limefanyika leo ni kampuni hii ya Sinotan Kibaha Industrial Park kuweza kusaini makubaliano ya awali, memorandum of understanding, na kampuni zingine nane ambazo watakuwa wamewekeza kwenye eneo hili ambalo lote kwa ukubwa wake litaendelezwa na kampuni mama hii ya Sinotan Kibaha Industrial Park Limited. Kwa hiyo kutakuwa na wawekezaji hao wengi ambao watakuwa wanakuja kila wakati, ila kwa leo ambao wamesainiana nao hapa makubaliano ya awali ni hizo kampuni nane. Ila tunatarajia kwamba kampuni nyingi zaidi zitakuja nao wataweza kufanya makubaliano nao ili waweze kuanzisha uwekezaji wa viwanda mbalimbali.
Kama TIC tunapeleka ujumbe gani sasa kwa wawekezaji wengine ambao wanataka kuja kuwekeza Tanzania kupitia kituo cha kupitia huduma ya One Stop Center ambayo inatolewa na TIC?
Ya kituo cha uwekezaji tunatoa wito kwa wawekezaji wote wawe wa nje na wa ndani ambao wanataka kuja kuwekeza nchini watumie huduma mbalimbali ambazo zinapatikana chini ya huduma za Mali Pamoja zilizoko chini ya kituo cha uwekezaji. Kwa maana kwa kupitia huduma za kituo cha huduma za Mali Pamoja itakuwa rahisi kwao, kwa maana pale kuna vitengo vyote vikiwemo vya ardhi. Kwa hiyo tutawasaidia kwenye masuala ya upatikanaji wa ardhi, masuala ya upatikanaji wa vibali na leseni mbalimbali, vibali vya kazi, leseni za biashara, leseni za kujenga viwanda, masuala ya mazingira na kadhalika. Kwa hiyo natoa wito kwao kwamba waje kituo cha uwekezaji ili tuweze kuwasaidia katika kuweza kupata vibali na leseni mbalimbali.